Mambo vipi mtazamaji wa Yagomba TV, habari yako bwana, na pole na majukumu ya kujenga taifa ya kila siku. Mimi naitwa Deogratias Yagomba, mmiliki wa Yagomba TV, ambapo huwa nakuletea masomo ya ujasiriamali. Lakini kabla sijaanza nikwambie tu kwamba kwa sasa hivi Yagomba TV inashirikiana na Misenani Agri Service Limited ambayo imekuwa ikisupply vifaranga vya kuku. Kwa hiyo mfugaji ambao anahitaji kuweza kupata vifaranga, unaweza kuvipata vifaranga vya kuku wa nyama, broiler, kasoro tu wa kienyeji, lakini kuku aina mbalimbali wanapatikana. Wana uwezo mzuri na wanahimili magonjwa na wanaendana pia na hali ya hewa. Lakini vile vile pia kuna wataalamu maalum unapata wewe mfugaji watakusaidia kuweza kusaidia. Kwa hiyo kwa anahitaji vifaranga vya kuku unaweza kanitafuta katika 0762956366 na namba hiyo iko kwenye screen hapo, utaweza kuiona. Asante sana, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel, na hii hapo naangalia ni Yagomba TV. Kama unahitaji kuwa mfugaji mzuri kabisa kwa kuku, basi lazima zingatia vitu vifuatavyo. Hivi vitakusaidia sana. Vipo vingi, lakini hivi hapa ni baadhi tu ya vitu ambavyo unapaswa kuweza kuzingatia. Kitu cha kwanza ni aina ya kuku wanaopevuka haraka. Inawezekana pia wanatumia kienyeji, lakini lazima uangalie kuku ambao wanaopevuka kwa haraka zaidi. Hii itakusaidia wewe mfugaji kuweza kupata faida, lakini kuweza kuona matunda zaidi. Kitu kingine cha pili cha kuzingatia wewe mfugaji ni uzito mkubwa na nyama nyingi kwa umri mdogo. Kuna baadhi ya kuku ambao unakuta nature yake tu ni kwamba ukimlisha vizuri basi uzito unaongezeka kuwa mkubwa, lakini vile vile nyama nyingi katika umri mdogo. Kwa hiyo unaweza ukaifanya kama biashara na vitu vingine vikaendelea. Kitu kingine cha tatu cha kuzingatia mtazamaji wa Yagomba TV, huyo kuku katika mradi wa kuku ni zingatia kwamba kuku awe na uwezo wa kutaga mayai mengi kwa mzunguko mmoja yasiwe chini ya 15. Na hapa nazungumzia sana hasa ni kuku wa kienyeji, kwa wale ambao wanataka kufanya biashara ya kuku wa kienyeji ama ufugaji wa kuku wa kienyeji. Kwa hiyo zingatia hilo, ni lazima awe na uwezo wa kutaga mayai mengi kwa mzunguko mmoja na yasiwe chini ya 15. Wapo baadhi ya kuku wana sifa ya kuweza kutaga mayai mengi, lakini wako wengine wana sifa ya kuweza kutaga mayai machache. Kwa hiyo zingatia ni aina gani ya kuku unaona wanataga mayai mengi. Kitu kingine pia cha kuzingatia wewe mfugaji, kuku awe na uwezo wa kuwatamia vizuri, kuangua vifaranga vingi na kuvilea. Kuna baadhi ya kuku unakuta wana tabia zile za kuhamahama hivi kwenye kiota. Kwa hiyo hiyo inapelekea ni kwamba anaweza usipate yale matokeo ambayo unayokuwa unayahitaji. Kwa mfano, kuna sababu mbalimbali ambazo zinapelekea kuku kuweza kutokukaa kwenye kiota. Inaweza ikawa ni utili, ama sehemu ile kuna kelele nyingi sana, movement za watu kutoka kuingia, vitu kama hivyo wana disturb pale maeneo yale. Lakini vile vile kuna kukosekana chakula kwa maeneo ya karibu, anaweza kuwa anatoka pale anaenda mbali kabisa kuweza kutafuta chakula, vitu kama hivyo, hasa kwa wale wanahitaji wanaofuga ule mfugo wa huria. Kwa hiyo anaanza kukutana na kadhia hii. Kwa hiyo ni lazima awe na uwezo wa kuwatamia vizuri mayai, lakini pia kuangua vifaranga vingi na kuweza kuvilea. Kuna kuku wengine hawawezi kuvilea, akishataga na akishalalia wakatoka anavisusa. Hiyo ni moja kati ya baadhi ya kuku huwa pia wana tabia hizo. Kwa hiyo lazima awe na sifa hiyo. Lakini vile vile pia umbo kubwa na kukua haraka. Akiwa na umbo kubwa kama mfanyabiashara, utaweza kufanya vizuri sana biashara yako, kwa sababu itakuwezesha wewe kuweza kupata mazao kwa haraka, kwa sababu anakuwa na umbo kubwa. Na kibiashara, kuku mwenye umbo kubwa anapata nafasi zaidi katika kununuliwa pale. Kwa hiyo unaweza kujipatia faida. Lakini kukua haraka, akikua kwa haraka zaidi, maana yake ni kwamba utakuwa ile circulation, mzunguko ule wa kuku ambao unawauza na wengine wanakuwa, basi kutakuwa kuna mzunguko fulani unafanyika. Kwa hiyo utajipatia kipato kizuri tu wewe mfugaji. Sio hivyo pia, inatakiwa sifa nyingine awe na uwezo wa kukabiliana na hali ya hewa na kustahimili magonjwa. Kama unafahamu, magonjwa yamekuwa ni moja kati ya changamoto sana kubwa kwa baadhi ya wafugaji, hasa walio vijijini na waliopo mijini, wanaofuga kisasa, wanaofuga kienyeji. Changamoto. Kuna mabadiliko ya hali ya hewa ambayo huwa yanatokea Na yakitokea, kuna baadhi ya magonjwa ya mlipuko yanaweza katokea. Kuna baadhi ya magonjwa mbalimbali ambayo tayari nishaweza kuyataja katika video zingine zilizopita ambayo yanasumbua kuku. Kwa hiyo na kuna kuku wengine tu huaga wao kama wao jinsi walivyo nature yao, wana uwezo huo wa kuweza kuhimili magonjwa. Sio kama magonjwa hayawapati, wanayapata, lakini si kwa kiasi kikubwa sana kama baadhi ya kuku wengine. Lakini kwa wale watakaopenda kujifunza kuhusu utengenezaji wa chakula cha kuku, tiba ya magonjwa, dawa, ya ufugaji kwa ujumla, hiyo makampuni ya kiserikali au ya watu binafsi, basi pia unaweza kanitafuta kupitia 0762956366. Asante sana kuangalia Yagomba TV. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Bye bye.